Tukaenda kushiriki na yeye kule Dandora.
Ka achako ayudo thuolo naduogo kendo.
Nilipopata nafasi ya kwamba nimerudi tena,
Tawacho ni ok dang' obed wach makare.
nilisema haitakuwa jambo vyema
Ni amanyo jatich Nyasaye wuod Asewe.
ya kwamba nimetafuta mtumishi wa Mungu mwana wa Asewe,
Antie around to akia nalem Kasarani.
Ya kwamba niko hapa na sijui niombe Kasarani,
Nene kata kano kone ok dang' ilem to ok datiyo gi tekona dadhi adhiya kata ka Mathare.
Na hata angesema usikuje hapa, singetumia nguvu yangu, ningeenda hata kama ni Mathare.
Koro aluoro ofiseno.
Na niliheshimu hiyo ofisi yake,
Amen.
Be gini ne ok agocho noyiero.
ndiposa sikupigia Oyero,
Nanana gi teko kata mar pora.
na nilikuwa tuna nguvu hata kukuja kighafla.
To kanisa ni be wan ema wachako.
Amen.
Si hata hii kanisa ni sisi tumeanzisha,
Kata harambee moko michako cha, done mawa.
hata ile harambee ya kwanza si ilikuwa tu ni yetu.
Amen.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Amen.
But ofis ka ofis iluoro.
Na kila ofisi inaheshimiwa.
Ka koro an ka to koro jokwath e jotenda.
Amen.
Nikiwa hapa ni wale mapasta ndio viongozi wangu.
Kuyudo wa headquarter to koro wajotelo.
Mkitupata kule headquarters sisi ndio wakubwa wenu.
Gi ka to koro akulora akula Asewe.
Amen.
Hapa sasa nimeinamia tu mchungaji.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Amen.
Koro Asewe orwako.
Na mchungaji amenikaribisha.
Tamanyo jatich Nyasaye Patrick.
Nikatafuta mtumishi wa Mungu Patrick,
Akone ok anyal wuotho kenda.
Hallelujah.
nikasema siwezi nikatembea peke yangu.
Wuodhwa ni ok iwuoth kendi.
Hii mwenendo yetu utembei peke yako.
Kaka nadhi goyiero Dandora.
Jinsi nilienda na Yero Dandora,
Patrick wadhi Kasarani.
Amen.
Patrick tunaenda Kasarani.
Amen.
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 Ji adi marwako Patrick?
Wangapi wamenikaribisha?
Patrick bobiro gi dada.
Patrick alikuja na dada,
Nyare ni ka.
Amen.
msichana yake yuko hapa.
En be okono ok owuoth kende.
Yeye pia amesema atembei peke yake.
Simama usalimiane.
Amen. Amen.
Amen. Ya koro wabiro ji adek.
Sasa tumekuja watu watatu.
Kata koro budget tedo, kik an kenda.
Hata mkipika msifikiria kwa peke yake.
Haleluya.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Waji adi wan?
Amen.
Tuko watu watatu.
Yes.
Amen.
Bedo na kae jo church ong'eyo.
Kukuwa nami hapa, watu wa kanisa wanajua
Wan gi chokruok Katitu.
tulikuwa na ushirika kule Katitu,
Wan gi crusade maduong' ahinya.
tulikuwa na crusade kubwa sana,
Orumo kawuono.
inaisha leo.
Koro an kaluwore gi weche mag tijegi nomiya.
Na mimi kulingana na mambo ya kazi ilibidi nikimbie.
Wan gi Bishop Wuod Ali.
Tulikuwa na Bishop Mwana Wali,
E wawuoyo kata nyaka gokinyi.
tuliongea hata na asubuhi.
Koro kona pako Yesu.
Alisema nisifu nanyi Yesu.
Min Magi be ne wawuoyo kabiro kona pako Yesu.
Na mamake alisema nisifu nanyi Yesu.
Haleluya.
Haleluya.
Nyasaye dang' ne walam.
Mungu naye tutaomba,
Nikech Yesu opaki.
Amen.
kwa sababu
Adwa yalo back to school.
nataka kuhubiri kurudi shule.
Amina.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Nikech nyithindogi
Kwa sababu hao watoto
chunygi moro neno ni gitindo kuom jowar.
roho yao ingine inaona ya kwamba wale wachanga sana hawafai kuokolewa.
An awacho ni I was saved when I was a youth.
Na mimi nilikuwa nasema niliokolewa nikiwa kijana,
And not only a youth,
na sio tu kijana, nilikuwa katika shule ya upili.
I was in high school. Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
And gik mowacho ni are impossible to us, they were possible.
Na zile vitu mnasema hayawezekani, kwetu yaliwezekana.
And I go ne Nyasaye erokamano for having saved me during those days.
Na nashukuru Mungu kwa kuweza kuniokoa wakati zile
At my prime age.
nikiwa kijana bado.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Me an joma tindo gi chunya ywago ni owinjo war.
Na mimi hawa vijana wadogo, roho yangu inawalilia kwamba wanastahili kuokolewa.
Be koro be an atie.
Na hata mimi niko tu,
Be an ana gi nyithindo.
niko tu pia na watoto.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Kendo gidhi adhiya skul.
Na wanaenda tu shule.
Koro warruok ok tam ng'ato timo gik moko.
Na wokovu haikatazi mtu kufanya vitu zingine.
Otamo ng'ato timo richo.
Inazuia mtu kutenda dhambi.
Amen.
Amen.
Ah, amor kaneno wang' ji kae.
Niko na furaha kama nimeona nyuso za watu hapa.
Aneno kaka kawuono Jane otegno puonjo.
Nimeona leo Jane anaweza fundisha.
Kamano. Igwedho chunya ahinya.
Umebariki roho yangu sana.
Ama numu numu cha itieko.
Na ile ubichi mbichi imeisha.
Aneno nyasa.
Nimeona binti ya Sakwa.
Kaka wuone jatend mine.
Kama leo ndio kiongozi ya wamama.
Gini kare dongo nitie.
Hii kitu kumbe iko na kukua.
Amen.
Amen.
Koro kare ka wan wasike kare dun ok udongo.
Kama sisi tungedumu hapa, nyinyi hamngekuwa.
Sara be aneno ga.
Nimeona hata saa.
Ah, Yesu baki.
Bwana asifiwe.
Lele to Fred ere.
Baba Clinton yuko wapi?
Ere go.
Yuko wapi?
Amen.
Amen.
Ne gibor.
Gibbon yuko hapa.
Jagoro.
Mtu wa Agoro yuko hapa.
Yesu baki.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Ok aparo mani weche ma awinjo ka Jane opuonjo ka agedi ane matin.
Zile maneno nimesikia kama Jane amefundisha, nataka nijenge kwa hayo kidogo.
Nikech ka gima odwa napuonji to abiro yalo e iye, apuonjo tayalo.
Ni kama nitataka kufundisha, lakini nitafundisha nikihubiri.
Amen.
Amen.
Ang'o momiyo owinjo war ng'ato?
Ni kwa nini mtu anastahili kuokolewa?
Warruok koyudo ng'ato kama entie,
Wokovu nikipata mtu mahali yuko,
to owinjo chore kamoro.
inafaa imsongeshe mahali,
Ok ochore kende,
sio kumsongesha peke yake, inamsongesha tena,
ochako ochore. Ok steps ariyo, to every step owinjo ng'ato go kadhi gi warruok.
na si hatua mbili. Na kila hatua inafaa mtu apige akienenda na wokovu.
Koro ka ng'ato owar,
Kama mtu ameokoka
to in kar tiendi,
na uko katika miguuni mwako,
koro mago e weche madwa napuonji.
haya ni maneno nataka niweze kung'oa.
Amen.
Amen.
Nikech ok wanyal bedo ni en merry go round.
Hatuwezi kuwa ni kuzunguka tu,
Ni niluorori aluora.
ati ya kwamba wewe unazunguka tu,
Mara ndalo moko ionge,
wakati mwingine haupo.
ok awuo e church.
Siongelei kanisa, hauko katika mwenendo,
Yani ionge wuon. In iwinjo ka chunyi onge.
unasikia kama moyo wako haipo.
Mara ndalo moko in very active.
Wakati mwingine uko active sana.
Yesu paki.
Bwana asifiwe.
Warruok en 24/7 active.
Wokovu ni masaa 24 ukiwa active.
Akia be wawinjore.
Sijui kama tunaelewana.
Onge, onge, onge. Awinjo ka ilendo.
Nilisikia matangazo,
Awinjo.
nilisikia
Ni lweny go yudo, akia ni wach ni lweny timo ang'o cha ta. Yesu paki.
sijui alisema vita inafanya nini, na mimi nikasema hakuna kitu kama hiyo.
Tata awacho. Onge gima kamano. Wa Yesu paki.
Bwana asifiwe.
Amen.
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 Onge ndalo kwe.
Hakuna wakati wa imani, wa amani.
Ing'eyo, ing'eyo gima waneni
Unajua hii kitu ambayo tupo
iluongowa ni jolweny.
tunaitwa wanavita, sio
Koso? Ne ang'o?
wanavita.
Not unless ise retire.
Labda uwe umestaafu,
To kata ki retire,
na hata kama umestaafu
tikoni retire
na unaitwa aliyestaafu,
jalweny.
mwanavita aliyestaafu.
Ka wach moro owuok ni piny nigi dhawo moro,
Kama mambo imetokea kwamba kunaye vita katika ulimwengu,
iluongo jok mano retire go under gimiluongo ni constabulary back.
wale waliyestaafu wanaitwa tena.
But ing'e ni kata retire,
Na unajua hata kama umestaafu
training to ok wiyi owil go yawa.
haujasahau na ile mazoezi.
Ni ng'ama retire kia pangore.
Ati yule amestaafu hajui kujipanga.
Koso ni ng'ama retire kia winjo dhoka kogo ni oho ni an ase retire gigo tinde ok awinjo.
Unafikiri yule amestaafu hajui hizo lugha zao.
Wamosire.
Tusalamiane.
Akia. Nyathi mo kise graduate
Ukishapata shahada
Mitiekori gi weche neno buk e skul.
Na ukamalizana na mambo ya shule.
Ni kisungu koro ikia.
Ati sasa hujui Kizungu.
Ni ning'e kisungu nikech nisomo.
Ati wewe ulijua Kizungu kwa sababu ulikuwa unasoma.
Yawa. Really?
Kweli?
Yes, fine.
Bwana asifiwe.
Ok ni ka tho obiro ni koro koka lweny nitie.
Sio ya kwamba kifo ikitokea ati ndio sasa kunaye vita.
Mage migalo momigo in e mak tayo.
Hiyo ndio ile kusupaa ambayo imefanya upige hatua.
Ni ka ok ituo ting'e ni ionge lweny.
Ya kwamba usipogonjeka unajua huna vita.
Ka fees ok chandi kuom nyithindo ni titi ionge lweny.
Kama una karo ya kama karo haikusumbui kwa watoto hauna vita.
To mamago to ok chandi.
Na haya hayakusumbui.
To kama idonje dala to onge.
Na mahali pa kuingia nyumbani hauna.
To ka mago to ok chandi.
Na kama haya hayakusumbui, mandugu zako wamechelewa.
Moweteni to lewo. Mano to ok lweny.
Hiyo sio vita.
Ma nyithi weteni madho njaga ni ma to ok lweny.
Watoto wa ndugu yako wanavuta bangi, hiyo sio vita.
Ka koro kiny idhi to gibeti, koro mano ok lweny.
Kesho ukienda wakukate na panga, hiyo sio vita.
Gimomiyo wuod dhano nofwenyore Muma wacho.
Ile kitu ilifanya mwana wa binadamu akajidhihirisha, Biblia inasema
mondo oketh tije duto.
Ili aharibu kazi yote.
Ok achiel.
Sio moja.
Amen.
Amen.
Ok
Sio moja.
Tije ang'o?
Kazi yote ya shetani.
Ibiro winja.
Utanielewa.
We asomba somba dhi.
Wacha tu niende polepole.
Amen. We asemi.
Wacha tuende.
Wach Nyasaye ger.
Neno la Mungu je,
E higa mar 97 gi 98.
Miaka ya 97 98.
Ka an e piny Nakuru.
Nikiwa kule Nakuru.
To warado gi dhako moro manowe nyithindo ang'wen ka chuore to weke Nakuru.
Tukakutana na mwanamke ambaye aliwacha watoto wanne kwa bwana yake amewekwa Nakuru.
To chokruok odhi e plodno.
Na mkutano ikaenda katika hiyo ploti.
To gi chuore moweke no.
Na huyo bwanake ambaye alikuwa amemweka.
Injili.
Injili.
E od mama moro ni min Mili.
Katika nyumba ya mama fulani alikuwa anaitwa Mama Mili.
Wach manomiyo dichuo mane ni odno oting'onwa beti.
Ile jambo ambayo ilifanya huyu mwanaume alikuwa kwa hiyo nyumba akabeba panga.
Nyasaye manogolo dhako ne ei odno.
Mungu ambaye alitoa mwanamke huyo kwa hiyo nyumba
Kakelo kama ne wan e chokruok.
Akimleta mahali tulikuwa na ushirika.
Ka wan gi ng'ato ni Ngesa wuod Rateng' ma jasinje ma jalego kanyo.
Tukiwa na mtu anaitwa Ngesa ambaye anatoka kule Alego Gang.
To ka dhako noseywago warruok.
Baada ya huyo mwanamke kulilia wokovu,
To dok ofundo koni awe ng'ani adok ir nyithinda.
Akarudi kwa nyumba yake akachukua mzigo akasema, na wacha huyu mtu narudi kwa watoto wangu.
Abiro lero Yesu odni.
Haleluya. Yesu kwa hii nyumba.
Yesu paka ahinya.
Bwana asifiwe sana.
Nikech Muma wacho niya,
Kwa sababu Biblia inasema ya kwamba
ni wach Nyasaye
neno la Mungu
koler moel tiende maber
ikielezwa na ikafunuliwa vizuri,
to nyaka ng'ama pache tin
hata yule ako na akili ndogo
bedo neno ler.
Anaona nuru.
Kama in ineno mudho.
Kama wewe unaona giza,
Amen. To mano warruogno ok ubor gi chunyi.
Na hii wokovu ni mbali na roho yako.
Awacho na adwa nager weche ma awinjo ka Jane wuoyega.
Nataka niweze kujenga maneno ambayo nilikuwa sijasikia Jane akiongelelea.
Nikech an opuonjo kuom Mordekai.
Nilisikia akifundisha kwa Mordekai.
To Muma no nigi ji ang'wen.
Na hiyo Biblia iko na watu wanne.
Chutho en gi ji auchiel.
Hasa iko na watu wa sita.
Wan gi Ahasuerus ma ruoth.
Tuko na Ahasuerus mfalme.
Wan gi Vashti machiege.
Tuko na Vashti bibi yake.
Wan gi Haman ma wuod Hamedatha.
Tuko na Haman mwana wa Hamedatha.
Wan gi Zeresh ma chi Haman.
Tuko na Zeresh bibi ya Haman.
Wan gi Mordekai.
Tuko na Mordekai.
Koka wan gi Esther miluongo ni Hadasa ma nya Jehudi.
Sasa tuko na Esther ambaye anaitwa Hadasa binti wa Yahudi.
Amen. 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 Ji auchiel.
Watu wa sita.
Nyasaye ka Nyasaye.
Mungu akiwa Mungu
biro loso ni thuolo ma kata oloso e kind jowasigu.
Atakutengenezea nafasi hata kama imeandaliwa kati ya maadui.
Kendo Nyasaye ka dwa nyisore,
Mungu akitaka kujidhihirisha,
to onyisore e kona matek ma kata in ikoni tek.
Anajidhihirisha kwa kona ngumu ambayo hata wewe unasema ni ngumu.
Nikech mondo Nyasaye onyis Haman ni en Nyasaye.
Ndiposa Mungu aambie Hamani ya kwamba yeye ni Mungu.
Vashti mokwongo tugo golo e od ruoth.
Vashti ndio kwanza alimtoa katika nyumba ya mfalme.
To okawo Esther to bedo mikach ruoth.
Anachukua Esther anakuwa bibi ya mfalme.
Nyasaye oduogo ling' aling'a.
Na Mungu akakuja tu akanyamaza.
Adwa ni iwinja.
Nataka unielewe.
Oduogo timo ang'o?
Amekuja akanyamaza.
To koseng'eyo ni bet oromo, lweny sani oromo.
Na akishajua vita sasa imezaa imetoshea ya vita.
To odhi oketo chuny Haman bedo jasik jo-Yahudi.
Anaweka roho ya amani, anakuwa mwadui wa Yahudi.
Omakore gi wach achiel.
Na anashikana na jambo moja.
Ni pile pile kaka le rangach to ji te kulore to Mordekai ema okulore.
Na kila wakati nikipita kwa lango kila mtu anainama, Mordekai ndiye ainame.
To wachno omiyo chulo nengo e account mar sirikal mondo oneg ng'ato ang'ata ma Ja-Yahudi.
Na hiyo neno ikafanya akalipa gharama kwa akaunti ya serikali ili mtu yote wa Yahudi aweze kuuliwa.
In miduogo idimbori kani to in ema ji kelo jemo ne dala.
Wewe umekuja kutulia hapa na wewe ndio ulileta shida kwa boma yenu.
Nikech jowasik dalau nyocha tiyo maber.
Kwa sababu maadui wa kwenu walikuwa wanafanya kazi vizuri.
Bende gionge gi dalau gi kothu gi wach.
Hawakuwa na mbegu yenu na jambo lolote.
To chieng' mane igo chongi piny mikoni Yesu achwe jaricho mar Roho Maler opong'i.
Na siku ile ulipiga magoti ukasema Yesu niokoe, mimi ni mtenda dhambi, na ukajazwa na Roho Mtakatifu.
Kong'o mar dala omedore.
Pombe ya boma ikaongezeka.
Lweny me kindwa gogini gi chwogi omedore.
Vita kati ya wasichana na mabwana zao zikaongezeka.
Iduogo irenjori mos.
Umekuja umetulia polepole.
Kata wawuoyo kodi ni donjo e lamo gini onge to ok idonj to in ema nyocha lweny nanyuola.
Hata kama tunakuambia ingia katika maombi ya kufunga na njaa, uingie na wewe ndio ulileta vita katika yuko.
Donjo Esther ka ruoth.
Kuingia kwa Esther kwa mfalme
E tugo lweny gi Mordekai.
ndio kuanza vita na Mordekai
Eng'iewo ngima jo-Yahudi.
na ndio kununua maisha ya Wayahudi.
Ka Mordekai obedo ng'iyo kwan gi te.
Kama Mordekai amepiga hesabu haya yote,
Ok emomiyo warruok winjo ng'ato neni.
si ndio? Kwa sababu wokovu inafaa mtu aweze kuona.
Lit kiwuotho gi dhako ma muofu.
Ni mbaya sana kama unatembea na mwanamke pofu ambaye hatazami hata nyumbani.
Ma ok ne kata dala. Ati wach amen.
Bwana useme amen.
Kanyo to kisir.
Hapo huwezi ukasema.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Kanyo to kisir.
Hapo huwezi ukasema.
Nikech in bagni gi tagi.
Wewe ni kuzunguka na
Jakwath adwa mana puonjo.
Hallelujah.
Mtumishi wa Mungu alikuwa anataka tu kufundisha.
We awuo ane gi minegi.
Wacha niongee na hawa Ngano inasema mwanamke ambaye kuna
Muma wacho niya. Dhako mariek. Ang'o?
Mariek.
Mang'o?
Yule ana hekima.
To bidhore. Otimo ang'o cha? Dhako wachna, dhako no timo ang'o? Oloso ang'o?
Tengeneza nyumba yako.
Koro ka kethore to ywak ne ng'a?
Kama inaharibika unaambia nani?
Donge riek ema ok iriek bidhruok ok ibidhori.
Na si hekima ndiyo hauna, hujakuwa hujalainishwa wewe.
Mana We mako kor dichuo.
Wacha kushika kifua ya Kutengeneza nyumba ni hapa.
Loso ot ni ka. Amen.
Amen.
Mano kata nyathi mathin ma nyako ma youth, you will be married and you must know this.
Na hata kama wewe ni msichana mdogo wa youth utaolewa na lazima ujue hii.
Hallelujah. To Mordekai obedo.
Na Mordekai akakuwa
To koni lweny ni.
akasema hii vita
To dwa mar omawa power wa.
inataka tu nitunyang'anye nguvu yetu.
Donjo ma wasedonjo ka kingi.
Ili kuingia tuliingia kwa mfalme.
Gini mae mochomo.
Hii imelenga hii Shetani
Satan. Ma koneno kata ogut joka ng'ato to gone kwan.
ambaye ikiona hata kofia ya watu inapiga hesabu
Monege nyathi kapok okra. Abiro lero Yesu.
Na auwe mtoto kama hajavalishwa kofia. Taeleza Yesu.
Wating' badwa kama.
Hallelujah. Erokamano Simba.
Ing'eyo
Unajua,
abo wuoyo.
nitaongea,
An apar mumbe na moko mag dalawa gabro kwano.
Tayafikiria, atakumbuka magano zingine za boma yetu pia tawaambia.
Mordekai kone Esther.
Na Mordekai anamwambia Esther, Esther,
Esther. Wach ringo kama kama.
hii kuna neno inakimbia hapa ya ajabu ajabu.
Ineno tok tekuni weni noa kawuono.
Unaona hii shingo yenu ngumu ilianzia leo.
Makati chomi gi wach wiyi tek ateka.
Hata kama unalengwa na neno uko tu na shingo
Kati nyisi ni ma ok adier tidag adaga.
Hata kama unaambiwa hii si ukweli unakataa.
Kamano.
Esther okone dhi kone Mordekai ni kalawe maonge go ero aorone.
Esther akasema endeni mwambie Mordekai kama hana nguo ndio hiyo nguo nimemtumia.
Mordekai kone law manade.
Mordekai anamuuliza nguo ya aina gani?
Kamano.
Esther an ema nyarwaki.
Hallelujah.
Esther, mimi ndio nilikuwa nakuvalisha.
Inyathi makich manodo an ema
Yawe.
Wewe ni mtoto ambaye mimi ndio nilikuwa nakuvalisha. Wewe ni yatima.
Oting' bade.
Duong' odogni.
An.
Mimi
Dwoko.
mrudishie
3 times.
mara tatu.
Kaeto Mordekai ooro ne wach.
Mordekai akamtumia jambo.
Ukone Esther.
Nendeni mwambie Esther
Hallelujah.
Koling'a ling'a.
ya kwamba akinyamaza tu,
Ma ok otimo gimoro e kindeni.
Asipofanya jambo katika hii wakati, atajuaje
Ong'e nade? Ka ruoth notere kanyo mondo okony sani
ya kwamba mfalme alipeleka pale ili asaidie sasa?
Ok ma dwaro ma Joseph.
Na si nataka Yusufu ambaye mwana wa kina Yakobo, ambaye aliambia ndugu zake Yakobo, wacheni kulia, nilipeleka mbele ili nitoe wokovu ya hii wakati wenu.
Ma wuod joka Jakobo. Mano kuonde owetene. Iwe uywak. Natelo mbele. Mondo abed warruok. Maru e ndaloni. Wawuoyo gi ng'ama otelo to dong' chien ka.
Tunaongea na mwenye ametangulia na amebaki nyuma hapa.
In e mudho e dala.
Wewe ndio giza katika boma, lakini nitaeleza Yesu nuru.
But abiro lero Yesu ler. Haleluya. Yesu paki.
Bwana asifiwe.
Maneno ka mine gi. Kod dala ka joma tindo timbe mang'eny.
Huku naona kama ni watu wachanga ndio wengi.
Sara. Higa nyalo rumo ka ok idok dala mibeto dala.
Mwaka inaweza isha kama hujarudi nyumbani na ukafika nyumbani.
Ni Nyawani.
Wewe ni mama
Minyari nie plot moro timbi ine mo. Ing'eyo Yesu paki. Warruok dongo.
Wokovu inakuwa, wokovu inakuwa.
Warruok timo ang'o? Abo wuoyo.
Nitaongea.
Yesu paki.
Bwana asifiwe.
Ineno kama koro Nyauyoma onindo.
Unaona mahali sasa Nyauyoma amelala,
Ji ochomo dalano ma kata ober kata orach.
watu wanaelekea hiyo boma, ikiwe mzuri ikiwe mbaya,
Koka wadhi pamo.
na tunaenda kupiga makofi.
Yesu paki.
Bwana asifiwe.
Ni jalweny onindo.
Ya kwamba mwanavita amelala,
To ma jalweny nyo kedo lweny adi to loye.
na wewe mwenye vita alipigana vita ngapi na akashinda ngapi?
Koro kokedo kokawo to olemore, jalweny to onindo.
Na kama nyumba imeinama, mwanavita amelala, tunapiga makofi na watu wanaongea,
Wapamo tiwuoyo. Ni to lem magi lem magi Shakahola.
na hawa ni Shakahola.
We aler warruok onyam kapod ingima.
Wacha nieleze wokovu na asubuhi kama bado uko mzima.
Amina.
Yesu yo.
Dong jogi miyowa wich
Sio watu wanatupatia aibu.
Ka wasedonjo gi tai gi sude wago.
Tukiingia na masuti na matai,
Wadwa jalweny ikowo gi bunde.
Ya kwamba mwanavita anasindikizwa na bunduki, mwanavita anapigana
Jalweny kedo. Jalweny mondo ibed jalweny kedo gi bom.
Na Gibbon mwanavita anapigana.
Ma 2025.
Hii ni 2025, haifanani na 2024.
Ok chal gi 2024. Kendo ma higa ma nyaka iywa gik maonge mabed.
Hii ndio mwaka lazima ufute zile hazikukuwa zikuja.
Makata wuoru nogowo dala ma higa mikale.
Na hata kama baba yako kupiga boma, hii ndio mwaka unampita.
Abiro puonjo wa Nyasaye ka.
Nitafundisha neno la Mungu.
Yesu paki. Nikech warruok timo gik mane ok otimore.
Wokovu inatenda yale vitu hayakutendeka.
Warruok we mbaka e gweng'.
Wokovu inamaliza hadithi katika kijiji.
Warruok kelo mbaka kuonde to otimore nade?
Wokovu inaleta hadithi inasema imesemekanaje?
Amen. Otimo nade?
Amefanyaje?
Ing'e aweyi ka nikia owadwa moro odino na kia ok anyal nyombo aweyi.
Wewe ati ndugu yangu amenizuia siwezi nikaola. Hiyo nimekuacha.
Wayo Yesu ng'ama dwa dhigo.
Kama hata Yesu mwenye anataka kwenda naye, ambaye anaimba kwa moyo wake.
Ma were chunye. Ka an gi Yesu daluor ang'o to ngai ma yamo luoro.
Nikiwa na Yesu nitaogopa nini?
Yamo. Kata obed yamb dala.
Hata kama ni dhoruba ya boma.
Kata Haleluya.
Amen.
Nyalore.
Inawezekana.
An dakane gima tek.
Sioni kitu kigumu.
Gik ma ji miyo Nyasaye ji miyo gik moko modhero mondo otim.
Mungu watu wanapatia vitu zimekonda ati aweze kutenda.
Gik ma pod Mama Lucy nyalo.
Vitu ambaye Mama Lucy hospitali inaweza.
Gik ma juoga malego nyalo.
Vitu ambaye mganga wa lengo anaweza.
Nyasaye dwaro gik mose exceed.
Mungu anataka vitu ambavyo vimeenda.
Akia ni biwinja.
Sijui kama unanielewa.
Mo exceed.
Hizi zile zimepita hekima ya binadamu na mawazo.
Paro gi ng'eyo mar dhano. Paulo wacho e Jo-Korintho niya.
Paulo anasema katika Wakorintho 2:13 ya kwamba
2:13 kasoma wacho. Kata obedo ni Kamano.
Hata isipokuwa tunajiona katika mwili hivi,
To ok waked kaka ringruok dwaro.
hatupigani jinsi mwili inahitaji,
Nikech gilweny magwa ma wakedo godo
kwa sababu zile vitu za vita ambazo tunapigana nazo ziko na nguvu.
gin gi teko. Gilweny wago.
Zile vitu zetu za vita, macho ya watazami, lakini ziko na nguvu ya
Wang' to ok negi. To gin gi teko. Mar. Amen. Winj kuma teko gitiye.
mahali nguvu zako zinafanya kazi, ziko na nguvu
Gin gi teko. Mar muko ut lweny.
ya kubomoa zile nyumba za vita.
Tiende ni ng'ato nyalo bedo ka
Ni kumaanisha mtu anaweza kuwa hapa
barak mar kambi mar lweny mago dalagi.
na ile baraka ya kampuni ambayo inapiga boma yao.
Gir lweny nigi teko.
Vitu zetu za vita ziko na nguvu,
Ok mana mar nego jolweny go.
sio kuua wanavita peke yake, na hata kubomoa.
Nyaka muko. Abiro lero Nyasaye manomuko Jeriko no.
Taeleza Mungu ambaye alibomoa Yeriko.
Kata gi amen.
Nina
To Mordekai okone Esther ni yaw wang'i newa.
Mordekai akamwambia Esta ya kwamba fungua macho utazame.
Kadong program gi strategy mar jasigu en golo gut queen e wiyi.
Na kama ile mpango ya maadui ni kutoa ile kofia katika kichwa chako,
Wato rere makuma to kano target ni to Jayahudi obedo queen nade?
ile kitu wanaelekea ni kwamba Myahudi amekuwa aje.
Mae wach momiyo odi nyalo bedo gi tuo okinyi gokinyi imanyo crown.
Hii ni kwa sababu nyumba yako inaweza kuwa na maradhi asubuhi na jioni, wanatafuta ile kiraoni.
Abiro lero Yesu teko.
Mimi nitaeleza Yesu nguvu, nitaeleza Yesu mweza.
Abiro lero Yesu nyalo. Amen.
Amina.
To wachne manochiero Esther.
Na hiyo neno nilifunua kichwa cha Esther.
Crown nadhi.
Crown yake inaenda, crown inaenda, hii uchukue.
Crown na. Ah, ma to kikaw. Koni abiro timo gimoro amora.
Akasema nitafanya chochote na crown ibaki,
Kama ka crown to dong'. Gimoro amora ma Nyasaye omiya.
chochote ambaye Mungu amenipa sitawachia shetani.
Ok awene Satan. To in miwe nyithindi.
Na wewe umemwachia watoto wako.
To ne kaka to Daudi wacho ni joma mon koda
Daudi anasema wale maadui wangu
osechokore gi go koko e chokruoga.
wamejikusanya, wanapiga kelele kwa mkutano yangu, wameweka bendera zao ili kuwa kama ishara.
Giseguro bandechegi mondo obed ka ranyisi. Onyanga biro lero bandera
Nitaeleza bendera
ma ng'ato ma jasik ng'ato chungo kare.
ambaye maadui wa mtu anafeka kwake.
Amen.
Amina.
Bandera tang'o?
Bendera ni nini?
Bandera nyiso territory.
Inaonyesha ile mpaka.
Bandera tang'o?
Bendera ni nini?
Bandera nyiso teko piny moro.
Inaonyesha nguvu ya hiyo nchi.
Piny ka piny nigi bandeche.
Kila nchi iko na bendera yake.
Kenya wan gi bandera.
Kenya tuko na bendera, na ya watoto wanajua rangi yake na zile vitu ziko ndani yake.
Kendo nyithindo gi ong'e kalane. Gi gik mane iye. Bandera no en king'awe to kata president nyaka iane malo.
Hiyo bendera kama inawekwa juu, hata kama wewe ni rais lazima uinuke.
Haleluya. Bandera no en king'awe to kata jatend ogai mag lweny
Hiyo bendera kama inawekwa juu, hata kama wewe ni kiongozi ya vita lazima ukuwe alert, kwa sababu bendera inawekwa juu.
nyaka ibed ni alert. Nikech ing'awo bandech piny. Bandera no en ka Yesu paka.
Hiyo bendera, Bwana asifiwe, kama inawekwa juu, hata kama inashushwa chini,
King'awe kata kilore kata lach okasi kata ibiyawo.
hata kama una mkojo wewe unapiga breki,
Igo breki. Kamano. Koso
kama sio, hata kama ni kwa chief
kendo kata en ka chief to ok jo MP go lore.
ama MP wanaishusha,
Kata jang'iewo ochung' nyiepo to weyo.
hata kama mwenye nunua anakuwa ananunua na wacha,
Imiyo bandera ng'o?
unapatia bendera heshima, hata kama unaimba unaiangalia,
Kendo en kiwerne ting'iye. Kendo oket ma nyaka in ing'e wende.
na wewe hata wewe unajua nyimbo yake na ufanye kazi kwa serikali, unajua yule wimbo ya bendera ya kwenu.
To kitiyo e sirikal ting'e wend bandech Agoni Yesu erokamano.
Nashukuru Yesu.
Bandera no en kata ing'iyo sport
Hiyo bendera, hata kama unajua sport
ma jo Kenya ringo oko ase.
ambayo watu wa Kenya wanakimbia,
To ka Kipchoge okawo namba gimikwongo miye bandech Kenya.
Kipchoge akichukua nambari, ile kitu anapewa ya kwanza, bendera ya Kenya, unatawala hata US kama umepata nambari.
En otawala kata in US kiseyudo namba. Kendo sama imiyogi gold
Wakati wanapewa ile dhahabu, wanawekwa mahali imeinuka.
ikete kama oting'ore. Ja bronze imiyo ja silver.
Yule wa bronze anapewa, silver anapewa, ile bendera ambayo italia, ile bendera ambayo
Ben mabiro ywak. Ben bandera moyudo namba.
Ben maywak en ben kong'o.
Hakuna bendera inalia ni bendera ya pombe.
Ben maywak en ben tho manego ji higa ka higa.
Ile bendi inalia ni ile ya kifo inaua watu kila mwaka.
Ben maywak en ben ma mon ting'o misigo.
Ile bendi inalia ni ile wamama wanabeba mizigo.
Ben maywak en magolo nyithindo e sikul.
Ile bendi inalia ni ile inatoa watoto shule.
Wabiro gi lendo maber.
Nimekuja na tangazo vyema.
Bandera ma ok marwa.
Bendera ambayo sio yetu.
Idhi lor piny ka sani.
Itashushwa leo.
Eka biro lando utawala manyien.
Tutatangaza utawala upya.
Haleluya. Biro lor.
Kamano.
Tashushwa.
Ka Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Wang'i miteri neno gima tawala.
Hebu elekeza macho, angalia kenye tawala
Malilo wang'i matami dok.
ambaye inafanya macho yake na kuwa na giza na kuzuia kurudi.
Bandera momiyo kichano chenro moko mondo itim to lal alala.
Bendera ambayo imefanya ukipanga mpangilio zingine inapotea.
Ubed piny kaka famili mikone pesa ma wang' nini.
Ukae chini kama familia useme hii pesa ambayo inakuja,
To wuon bandera madalano obiro pango pesa malalnu kama.
mwenye bendera wa hiyo boma nakuja inapiga pesa kwa mkono yenu inapotea.
Paulo koni kachano gima ber ok timrena.
Paulo anasema nikipanga kizuri haifanyiki.
Jaketh pango unena kawuono achung' e wiye.
Yule akaribu mpango leo nimesimama juu yake.
Makochano to kethono.
Ikipanga inaharibu.
Obiro lando independence.
Tutaona ile independence.
Winjuru winji.
Hebu sikieni, ni miaka wa 63 kama Kenya imepata utawala,
E 63 ka Kenya noyudo loch. Nolor bandech jo Britain.
Ile bendera ya Britani ilishushwa,
To nong'aw bandech Kenya.
Kenya iliwekwa juu.
Owacho ni kawuono wayudo loch.
Wakasema leo tumepata utawala.
Loch wasunge ok atiwa.
Utawala ya wazungu haitufanyi tena.
Chieng' ne mokumba gi simba noketo.
Hiyo siku ndio ngao na nini ilipatikana.
Munyao ja Mukamba nokawo bandech Kenya.
Munyao mwana wa Mkamba alichukua bendera ya Kenya akaweka juu ya mlima Kenya,
Modhi oguro ewi Mount Kenya. Mowacho ni utawala ni yetu.
akasema utawala ni yetu.
To kawuono wan gi mon gi chwo.
Leo tuko na wanaume na wanawake, bendera ambayo imewekwa kwa boma yao,
Bandera mogur dala. Akia rangi ni akia wuon
sijui rangi yake, sijui mwenyewe,
To tiyo ataro gi kaka idwaro.
inafanya kazi jinsi haitaki.
Joma mon koda
Wale ambaye ni maadui wangu wametoka katika mkutano wangu, wamepiga kelele, wameweka bendera, wakitazama pale
osea malo e chokruoga. Gigo koko giguro bandera. Ka ging'iyo kanyo, gikoni dalano bandera mantieno.
wanasema hiyo boma bendera ambayo ipo
Magi jowasigu mamon gi dala.
ni maadui wale wataki hiyo boma.
To ka an gi ng'ano e chokruogni,
Na tukiwa na huyo mtu kwa hii mkutano,
kata ng'ama tin kata ng'ama duong',
hata kama ni mchanga awe mkubwa, anaweza kuongea, anasema ile bendera itazushwa,
to nyalo wuoyo. Okoni bandera cha biro lor. Mane rangawa bed rangach.
ile ni mlango yetu ikuwe lango.
Onyango ber.
Asubuhi ni njema, nimeona kama ni mbaya.
Pok aneno karach. Ng'ato nyalo loso bandera.
Mtu anatengeneza bendera, wacha niwaambie, mtu anakuwa na bendera yake.
We awachnu. Ng'ato bedo gi bandeche. Kenyatta ma wuod Okuyu.
Kenyatta mwana wa Okuyu, na wakati alikuwa rais, alikuwa na bendera yake, ilikuwa rangi ya bluu.
Sama ne en president, ne en gi bandeche. Ne rangi ma buluu. Ka Moi odonjo.
Moi alipoingia,
Amen. Ne,
tazama,
gach president nigi bandeche ariyo.
gari ya rais iko na bendera mbili, moja ya nchi na moja yake.
Achiel mar piny, achiel mare. Sama Kenyatta notho, chieng' ma Moi ochamo muma,
Wakati Kenyatta alikufa, ile wakati Moi alichukua Biblia,
notur bandech Kenyatta okan.
bendera ya Kenyatta iliwekwa, wakaweka ya Moi.
Ochuo mar Moi. Chieng' mane Moi oweyo, kotieko chamo muma, nogolo bandech Moi maralum, okawo mar Kibaki rachar,
Wakati Moi aliwacha, baada ya kuchukua Biblia, ile walitoa ya Moi, wakaweka Kibaki nyeupe, wakaweka kwa gari.
ochuoye mitoka. Sama Kibaki notieko,
Wakati Kibaki alimaliza,
nokawo bandech Uhuru.
walichukua bendera ya Uhuru.
Asema Uhuru nokawo bandera machal gi mar ruoth.
Sasa Uhuru alichukua bendera ya fanana na baba yake.
Chieng' ma nyocha irwako Ruto Kasarani,
Wakati Uhuru Ruto alikuwa anawekwa Kasarani, walichukua bendera ya Uhuru wakaweka chini, wakachukua ile ya Ruto wakaweka kwa gari.
nokawo bandech Uhuru, oketo piny, okawo yellow mar Ruto, oketo e gari. Onyango wacho niya, inyalo turo bandech dau, to ni bandecha madwa tawala.
Sema nini? Unaweza kuwa bendera ya kwenyu, unasema bendera ambayo ilikuwa tawala.
Ma e ndalo ma Dibora ma dhako nowuoyo.
Hii ndio wakati ambaye Debora mwanamke aliongea.
Ni e ndalo mag Shamgar wuod Anat.
Wakati Shalom mwana wa Dara,
Yore nobondore.
walikuwa njia zilikuwa koko, na mimi Debora, mimi nilisimama kama mama ambaye Mungu aliinua.
Eka an Dibora nachung' ka miyo mane Nyasaye oting'o.
Bendera mar kwaru.
Hata kama ni bendera ya babu yako,
Mar mer, mar rach, mar ber.
Ya ulevi ile ya kuanguka, Tutaivunja leo kwa sababu ya bendera yako.
Wabiro ture sani. Nikech bandechi Koni utawala masani.
Iko na utawala ya leo, hata kama ya baba yako haifai.
Kata mar wuoru ok Onyango ber.
Asubuhi ni njema, Kiwanja ni safi, Bendera kila bendera ambaye haipendezi Mungu utukufu.
Pap ber. Bandera ka bandera. Ma ok mi Nyasaye duong'. Olewo.
Imechelewa, Nitaleta nguvu.
Kata biro kelo teko. Yesu wapako. Sama sa ochomo ni.
Wewe wakati imelenga.
Ne. Hallelujah. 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 Ne.
Ona,
Nyathi ma nyako nyalo wuoyo.
Msichana anaweza ongea.
An ok nyuoma gi nyathi.
Mimi sitaolewa na mtoto.
Ok adhi tedo ka abasembo nyathi.
Sitaolewa kama mtoto ako mbele yangu.
Kata kotwagi nyaka nyuol e simba.
Hata kama uko katika simu yangu haitatendeka.
Mara ok timre. Amen. Mara ok timre.
Yangu haitatendeka.
Warruok nie pawni.
Wokovu iko hapa.
Yesu apako.
Bwana asifiwe.
Nie pawni.
Iko kwa hii uwanja.
Kendo kama ibed nyalore.
Mahali umeketi inawezekana.
Nyathi moro nyalo wuoyo.
Mtoto mwingine anaweza ongea.
Okone an atero wang'a.
Anasema nimeweka macho yangu
Maseyudo ka kata digri onge anyuola.
nikapata hakuna digrii kwetu.
Nyithindwa osetemo to ng'ama oyudo onge.
Watoto wangu watoto wamejaribu, lakini hakuna mwenye amepata.
Abreak record.
Mimi nataka nipate.
Abreak record.
Navunja rekodi.
Nyaka.
Lazima.
Ok aluor gi diploma nyaka.
Sitaanguka na diploma.
Jochiende moguro fele dala.
Mapepo ambapo weka maboma.
Bandera no.
Hiyo bendera naishusha leo.
Alori sana. Adwa yalo.
Nataka kuhubiri.
Adwa guro bandera maber.
Nataka kuweka bendera mzuri.
Yesu paka ahinya.
Yesu asifiwe.
Gino wagolo.
Hiyo kitu tunatoa.
Kata giguro bandeche.
Hata weke bendera.
Kata kama wawuoye.
Mahali tunaongea.
Jo-Israel kawo Gaza.
Wanasikia wanachukua Gaza.
To kama gidhiro gie.
Mahali wamesukuma.
Ma gidhiro jo-Palestina.
Wamesukuma Palestina.
Gidhi giguro bandera.
Wanaweka bendera.
Koni ma marwa.
Anasema hii ni yetu.
Onyango.
Inaweza.
Bandera yake Yesu.
Bendera yake Yesu itapepea.
Biro pepea. Kata jochiende oyie.
Hata mapepo wamekataa.
Kata gidagi.
Hata wamekubali.
Oyera wacho niya.
Anasema kile kama kufikia.
Gima ne kwere ok ochopo. Ka wan gi Yesu.
Tukiwa na Yesu tutaingia.
Wabiro donjo. Amen. Wabiro donjo.
Tutaingia.
Donjo.
Tutaingia.
Wabiro donjo.
Tutaingia.
Wabiro donjo.
Tutaingia.
Ng'ama nowacho ni kamano e kaka idagi?
Nani alisema ati hivyo ndio utaishi?
Ng'a?
Nani?
Ng'ama nowacho ni mano e ngimani?
Nani alisema ati hiyo ndio maisha yako?
Isiko ywak aywaka.
Ambao unalia kila siku, unainua tu mkono.
Isiko itang'o malweti. Natimo ang'o?
Nimefanya nini?
Ni moko dok ywago joma notho.
Wengine wanalia wale waliokufa.
Mama wa kineno.
Hawakuwa wakiomba.
Para.
Hebu nikumbuke.
Baba wa kineno.
Baba yangu kiomba haoni, amekufa.
Ok onen. Osetho. Ne waiko.
Tulizika na niko yule naona Nasifu Yesu ambao bendera inafanya kazi, bendera ambayo inafanya kazi.
An gi ng'ama neno. Agone Yesu erokamano. Ma bandeche tiyo. Ne bandera matiyo kendo. Konyono nam Tiberia.
Mungu